Mwendo uanzapo tunahitaji kumaliza. Ndio tunasema siku zote Mungu aliyeanzisha mwendo atupe uwezo wa kumaliza ama kukamilisha katika usalama. Ndivyo unavyosema jambo lolote unapolianzisha ni jambo la kupendeza sana. Ikiwa Mungu yumo ndani, likamilike kwa mapenzi yake. Ndeva Mathew ndiyo jina langu. Kipindi ni Kisima cha Matumaini ndani mwa Radio Fortune Africa. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa majira yale ya saa 10 hadi saa 12. Bwana ametulinda, tumeona mkono wake na baraka zake zikitufata siku zote. Tumebarikiwa, sisi ni baana ya waliobarikiwa. Mungu ni mwema. Asante. Nasema hivi, mitandao yote ya kijamii tumetamba. Facebook yetu Radio Fortune Africa, Google Radio Fortune Africa. Unapoenda YouTube to follow pale YouTube, like, subscribe, then share, inakuwa ni baraka sana. X na TikTok pia unapoenda kule, unatupata kule kabisa kwa njia iliyo nzuri tena ya kupendeza. Na jambo ambalo tunalo moyoni mwetu ni upenyezo tu wa kufika FM. Ikiwa Mungu atatupa neema hii ya kupenya kufika FM, mambo shwari. Na tumekuja mbele zao tusema kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu, simama na Radio Fortune Africa. Unaweza tuletea hata partners, watu ambao tunaweza simama nao pamoja kufanya redio hii kuwa kubwa. Unaweza tutumia kidogo ulichonacho, ni baraka sana. Pia tunapoweka link, tumia link ile katika posta zetu katika mitandao ya kijamii kuingia ndani mwa Radio Fortune Africa. Ninakuwa ni baraka tena tena tele tele. Asante. Buy goods till number ni 45 61 46 8 ndiyo namba yetu ya till. Tuma kichoche ulichonacho, itakuwa ni baraka tena ya kuinua kabisa. Asante. Karibu ndani mwa Nukuu ya Matumaini. Chochote kidogo na udogo wake, kidogo na uchache wake, kesho ni kikubwa sana. Nadhani kilichoanza kidogo kwa madharau, Bwana atakifanya kikubwa kesho. Umeanzisha biashara ndogo, jipe moyo, kesho itakuwa kubwa tena tena ya kupendeza. Umeanzisha duka lako dogo la madharau na kuchekelewa, kesho kubwa. Unachoma tu mahindi na kuuza vitu vidogo vidogo barabarani. Mungu yupo. Unauza sweet ama unauza njugu, vitu vidogo vidogo pale barabarani na kuonekana mtu dhaifu asiyo na lolote. Mungu yupo, ataifanya kesho yako kubwa tena ya kupendeza. Asubuhi hii twasema hivi, una hata mjengo mkubwa, ghorofa unayoiona ile ilijengwa kuanzia kwa jiwe moja, na mwishowe ni ghorofa ndefu mno nzuri ya kupendeza. Namaanisha Mungu akusaidie kwa udogo wa jambo uliloanzisha liwe kubwa. Maandiko yanasema Bwana atatumia vitu dhaifu na kuviaibisha vyenye nguvu, vitaaibika vyenye nguvu. Atatumia vitu visivyoonekana, vinavyoonekana viaibike. Ni Mungu anayezungumza maneno yako maandiko, ya kwamba usiangalie udogo wa jambo ulilonalo kadhani hapo ni mwisho. Kesho yako ni kubwa tena ya kupendeza. Kesho yako ni kubwa tena ya kumtukuza Mungu. Kesho yako ni bora. Mimi nimekuja asubuhi hii njema katika Nukuu ya Matumaini kukutia moyo na kukuambia kesho inayokuja ni nzuri. Jana iliisha, isikufanye kesho uone kama haitakuweko. Ndoto yako itatimia, maono yako yatasimama, na hatima yako ni kubwa sana. Jitie moyo katika safari, mtumikie Mungu, kuwa mwombezi, tafuta Mungu siku zote. Uamkapo asubuhi katika Nukuu ya Matumaini, amini ya kwamba hii ndiyo siku yangu, siku njema aliyonipa Bwana. Leo ndiyo siku yangu, siku njema aliyetunza Bwana. Leo ndiyo siku yangu, siku njema ya baraka zangu. Na uondokapo katika kitanda chako, unainua mikono ukitukuza Mungu ya kwamba nimefanikiwa, nimepata kazi, biashara imeinuka, nimepata ushindi, nimeenda ng'ambo. Maana watu watasafiri hata kupanda ndege na kufanya kazi nje za nje, watarejea wakiwa na fedha zao mikononi. Mungu ni mwema na anatenda makubwa. Amini ya kwamba inawezekana. Angalia kwenyu ni wapi, mbali sana kijijini, lakini Mungu alikusaidia kwa hatua moja, hatua moja. Mwanzo wako ulianza kwa mwanzo wa upolepole na mwanzo wa madharau. Angalia leo, Bwana amekuleta unaishi miji mikuu. Bwana amekuleta unaishi miji ya baraka. Bwana amekusaidia una kagari kako. Bwana amekusaidia una shamba lako. Bwana amekusaidia umejenga. Ni jambo la maana tu kumwambia Bwana, nishike mkono Jehova, na usikate tamaa katika safari, usirudi nyuma katika safari. Jikaze, jitie moyo, ukijua safari nilianzisha itafaulu.
na Bwana atanitia nguvu, nitafika salama. Asante. Na ndiyo nukuu ya Matumaini na Mathew Ndeva ndani mwa Radio Fortune Africa, kisima cha matumaini ndicho kipindi. Asante na karibu. Nimesema hivi, till namba yetu ni 4561468, ndiyo till namba ya Radio Fortune Africa. 4561468 ndiyo till namba yetu. Tuma chochote ulicho, 100, 200, 300, 1000, 10,000, 20,000. Simama nasi tusalie hewani daima na pia tupenyeze kufika sehemu za FM. Ni baraka tele kabisa. Kwa mikono miwili tutasema asante na uwe na siku ya baraka. Asante na shalom.